Na mtazamaji wa Global TV Online, leo katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu limeendelea kusikilizwa shauri linalomhusu msanii Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzie anajulikana kama Hamisa Mobetto. Na shauri hili linahusu zaidi katika swala zima la matunzo ya mtoto wao. Na leo katika mahakama ya Kisutu basi wazazi wote wawili wamefika hapa ili kuendelea kusikiliza juu ya shauri hili nini limezungumzwa na mwanasheria wake Hamisa Mobetto pamoja na Hamisa Mobetto mwenyewe pia, ili kuzungumzia juu ya nini kimeongeleka kutoka katika mahakama hii ya Kisutu leo katika kitengo cha watoto.
Sasa afisa ustawi wa jamii yeye ndio waga anasaidia kwenye kusuluhisha hizi kesi za watoto ambazo hasa zinahusu malezi. Kwa hiyo walikaa akawasikiliza, baba na mama walikaa wakakubaliana jinsi gani ambavyo watakubaliana kumlea mtoto. Sasa ile ripoti inatakiwa iletwe mahakamani. Kwa hiyo leo ndio tulikuja mahakama ambako ndio kesi ilifunguliwa, kesi ya msingi, kwa ajili ya kuja sasa kulileta lile ambalo walikubaliana kwa afisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo ndio kilichofanyika. Kilichojiri kiufupi ni kwamba yale malalamiko ambayo tuliyaleta mbele ya mahakama ya sisi kuhitaji malezi ya watoto, upande wa pili wameridhia na wameona kuna haja ya kulifanyia hilo kazi, na wameridhia kwamba watashughulikia swala la malezi kwa kushirikiana na mzazi mwenzie. Hicho kiasi wamekubaliana wao, lakini wamekiweka kifamilia. Lakini kukubali kushughulikia malezi, wako tayari kushughulikia malezi. Kama mlivyosikia Diamond last week yuko tayari kumlea mwanae sasa hivi kwa roho moja, kwa sababu ni mwanae, hayo hajapinga, na yuko tayari kulifanya kadri inavyowezekana.
Maamuzi nimefurahia nayo kwa sababu ni maamuzi ambayo pande zote mbili tulikaa na tukadiscuss na tukakubaliana nayo. Kwa hiyo kila mtu, nashukuru tu kwamba kila mtu ameridhika nayo.
Basi Global TV tulipata fursa ya kuzungumza na Diamond Platnumz na hiki ndicho ambacho amekizungumza.
Nafikiri si washauri wasanii, washauri nanilio wa baba tofauti tofauti, kwa sababu wasanii kiwashauri hawezi kuwasaidia kwenye hii mata. Hususan wazazi wa kike na wa kiume. Wajitahidi kuweka majivuno yao pembeni wanapokuwa na migogoro yao, wasimuingize mtoto kwa sababu kwa namna moja au mwingine inakuwa inamwathiri sana mtoto kuliko wao. Nyinyi mtaweka majivuno kwa sababu ya matatizo yenu binafsi, tunataka kufanya hivi na hivi, lakini mtoto ndio anaumia. Kwa hiyo lazima muangalie namna gani mnatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kumsaidia mtoto. Nashukuru sana.
Basi Global TV Online kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu hatuna la ziada. Hizo ni news update ambazo uletea leo, na mimi naitwa Dismas Hilary, nyuma ya kamera ni Sunday Bushiri. Endelea kutazama Global TV, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali kama Facebook, Instagram tunajulikana kama Global Publisher, lakini Twitter tunajulikana kama Global Habari. Lakini pia habari hii unaipata kwa uzuri kabisa katika app yetu mpya kabisa ya Global Publisher.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.